J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, hali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa exclusive interview na wadau mbalimbali wa soka. Hii leo tupo mjengoni kwenye saluni ya J&R Mtita Unisex maeneo ya Temeke Sudani. Tuko hapa kuweza kuzungumza michezo. Hii leo tuko na mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, yaani ni mnyama kabisa, na huyu si mwingine ni Mnandi JR. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ambayo yalijiri kwenye wiki hii, hususan ilikuwa ni wiki ya michuano ya CAF. Lakini mimi nikumbushe kwamba naitwa Clinton F. Makeboard and Sabro Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye afanikisha mchongo mzima wewe kuweza kunitazama kwa ufasaha na uweze kunisikia kwa uzuri kabisa na picha angavu kabisa yenye mfumo wa HD. Nikumbushe napewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, J&R Mtita Unisex Saruni, Sullivan Provost Secondary School, Monde Studios pamoja na ID Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima wa haya matangazo kuyapata vyema zaidi. Kama ambavyo nakujuza awali, niko na ndugu yangu Mnandi hapa. Kama ambavyo umeona amevalia kinyago cha Simba, anamaanisha yeye Simba asili kabisa. Mnandi, kwema ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za kwako?
Salama kabisa.
Usalama kwenu upo?
Usalama upo, sijui kwenu huko majirani zako vipi?
Majirani zangu mimi mpaka saizi hawajaamka.
Hawajaamka?
Yaani toka juzi hawajaamka, bado wako ndani. Yaani wanahisi wakitoka nje tu wanakutana na kiama cha nyuki na kiama cha wanadamu. Kwa hiyo binafsi bora wajifungie ndani tu. Labda pengine wewe mtaani kwako wanafanya shughuli zao.
Mimi mtaani kwangu wadau wako freshi na majirani wako freshi, wanapambana, lakini majirani zako wewe nahisi pumzi ya moto imewakuta
Nahisi kile walichokuwa nakiomba kimewafikia. Si walikuwa wanaomba washushiwe malaika. Mwenyezi Mungu unajua siku zote ukiomba jema utachelewa kufanikiwa. Ila ukiomba baya ni haraka sana kukudondoshea, ili mradi aende akakukaange au akakuhukumu. Hizo siku za usoni tutapokwenda huko kwake. Maana tupo hapa lakini sote tutarejea kwake.
kabisa kabisa. Sote tutarejea kwake, na Mwenyezi Mungu hana ubaguzi wala upendeleo, kwa sababu kila siku yeye ndiyo kimbilio. Mnandi, tumetoka kuweza kushuhudia wiki ya michuano ya CAF. Tulishuhudia watani zenu Young Africans wakipoteza chuma mbili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuanzie hapa, wewe una maoni gani juu ya watani wako kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi?
Kwa mimi binafsi nataka nizungumzie football, nisizungumzie ushabiki zaidi wa Bwaga Bwaga FC na Simba Sports Club. Si ni watani wa jadi, si tuko viunga vya maeneo ya Msimbazi Kariakoo, lakini wao wako mitaa ya Jangwani. Maana tuko karibu, ni mitaa jirani. Lakini binafsi si ni watani tu wa jadi. Kwenye masuala ya mechi za kimataifa ni muda wa kusapotiana. Pamoja wao wenzetu uzalendo hawana toka miaka hiyo. Hawana muda wa kutusapoti zaidi ya kupokea wageni kwa muda wote ule wa miaka 4. Hawakujua kama tulikuwa na nia gani katika taifa hili. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na sisi, tukaweza kufanikisha kutengeneza nafasi 4, na mpaka leo zile nafasi bado zipo, tunaendelea kuzitetea, na sisi tulizitengeneza zile nafasi bado tunaendelea kutengeneza pointi, na wao wamekuja wameona wapi walikokuwa nakosea, wakafuata nyayo zetu, wakafanikiwa, wakafika finali ya shirikisho, na pia msimu ulioisha wamecheza quarter final ya Champions League. Maana ile yote ni matunda ya Simba Sports Club, ila wao wameshindwa kusimama viongozi wao na kusema ukweli. Hapa tulikofika ndugu zetu Simba Sports, wao ndio wamesababisha tufike hapa, ila kwa sababu siku zote wao hawapendi ukweli, na ndio maana wameshindwa kutupongeza. Lakini tunajua matunda haya walioyapata wameyapata kwa ajili yetu. Kwa hiyo binafsi mimi kwa mechi yao ya juzi nilikuwepo uwanjani na kanzia kubwa sana ilikuta pale uwanjani. Nadhani kama kungekuwa hakuna jeshi la polisi la kutosha, pengine mimi mwenyewe ningeingia matatani, kwa sababu hata mashabiki wao wapo baadhi walipigwa baada ya kusema ukweli na kuwagusa viongozi. Yaani wao baadhi ya mashabiki hawataki viongozi wa klabu yao waguswe. Yaani wanaonekana kama ni Mungu mtu, na kati ni kitu ambaye hakiwezekani. Hakuna mwanadamu yoyote duniani ambaye kakamilika. Alokamilika ni yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwingine yoyote alokamilika. Kwa hiyo alokamilika ni mwenyewe tu. Kwa hiyo sisi wote tulikuwepo hapa tuna mapungufu yetu. Haijalishi una cheo gani.
Una pesa za aina gani, lakini mapungufu kama mwanadamu lazima uwe nayo. Kwa hiyo kwenye vile ambavyo vimetokea pale, mashabiki kwa wale ambao wanajua mpira walizungumza ukweli na mwisho wa siku ikapelekewa kupigwa tena, hasa na wale mabaunsa wao ambao waliwaleta kwa ajili ya kusimamia amani, lakini mwisho wa siku wamekuja kupiga mashabiki wao na kuja kuwauliza eti wewe mwanachama. Mtu anaongea kweli unamuuliza mwanachama. Sasa wanachama ndio wanakusababisha uongee ukweli. Kuna watu hawajui mpira. Kuongea ukweli hauna maana kuwa wewe mwanachama ndio utakuwa uongee. Mshabiki ndio ana mandate kubwa kuliko mwanachama. Mshabiki anaingia uwanjani kila game. Mwanachama anaweza kaenda mechi moja tu ndani ya mechi tano, lakini yeye hazi yake itabaki kwenye mikutano. Lakini mshabiki kila mechi anaenda uwanjani na anatumia gharama kubwa kuliko mwanachama. Wewe mwanachama unalipia ada yako labda kama hawa sasa hivi analipa 24,000 kwa mwaka. Jiulize, anaenda viwanjani, anasafiri mikoa mbalimbali, analipa shilingi ngapi kila game? Gharama ya safari shilingi ngapi? Kuna kiongozi wa klabu anaweza kumlipa yule mshabiki? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ye yupo kwa ajili ya mapenzi kwenda kusupport timu yake. Leo anapoamua kuongea ukweli pale anapoona kuna matatizo, watu wanamwataka na kuanza kumpiga. Ile ni vitendo ambaye vinatakiwa vikemewe haraka sana. Hasa wao Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania imeona vile vitendo kwa sababu zile clip zimetembea. Kwa hiyo mimi naomba wazifanyie kazi ili mradi tuepukane na hivi vitu. Hata sisi jana tulikosa amani pale uwanjani kwa sababu wao juzi walifanya fujo. Na sisi leo jana pia amani kidogo ilipungua pale, askari wakawa na wasiwasi, wakaona kilichotokea juzi kwa watani wao na hawa Simba inawezekana wakakifanya. Si hatuko hivyo. Sisi ni wakarimu, tunajua huu ni mpira wa miguu. Na hata tukifungwa hatuna muda kwenda kuiataka timu yetu na kuwapiga wachezaji. Huo muda si hatuna kwa sasa. Sisi tutakaa tutazungumza kwamba viongozi kwa hapa wameteleza. Na kama jana sisi wote wana Simba tumepata matokeo, lakini uone waamini tumepata matokeo lakini bado wana Simba tumenyong'onyea, kwa sababu kanuni ya Simba anataka ashinde na aone bolu safi limetembea kwenye nyasi. Sasa jana bolu halijatembea kwenye nyasi. Pamoja tumepata matokeo, lakini bolu halijatembea kwenye nyasi kama tulivyokuwa tunahitaji sisi. Kama lingetembea, maana wale walikuwa wanakula goli 8 mpaka goli 10. Lakini yote kwa yote tunajua kwamba game ambayo walicheza wenzetu pale wakatangulia, tukafuata sisi. Mara nyingi wakawaga wakitanguliaga wao kwenye ule uwanja, unakuwa mgumu sana sisi kwenda kupata matokeo kirahisi. Ulikuwa mgumu kwa sababu tunajua kwamba ile game wao jamaa wamejipanga na mama wamekuja siku moja kabla ya mchezo. Na maana hata ule muda kufanya mazoezi kwenye uwanja kuchezea mechi hawakufanya. Kwa nini? Unajua kuna vitu ambavyo wamekaa huko wameviangalia wakaona hii Simba ni timu kubwa. Tukiingia kichwa kichwa, wanajua Simba tudondoke pua, na ndio maana wamekuja kwa tahadhari, na hata walivyoingia kwenye ule mchezo waliingia kipindi cha kwanza kwa kudefense asilimia kubwa. Na ndio muda ambao sisi tulipata nafasi nyingi za kuscore, lakini tulishindwa kutokana na mazingira ya game jinsi ilivyokuwa. Lakini yote kwa yote tumepata pointi 3, lakini tumesema wachezaji wetu wenyewe wamejua walichokifanya. Wataenda kwenye viwanja vya mazoezi na benchi letu la ufundi litakaa na kuiweka sawa timu kuelekea kwenye mechi zijazo. Naamini Simba itafika nchi ya ahadi, lakini ndugu zetu naamini wao watafika nchi ambayo wameichagua, nchi ya mafarauni huko.
Sawa sawa, watani wenu nadhani ni mara gani ambapo wanakosea na mahala ambapo panawafelisha kwa kiasi kikubwa kuweza kupoteza michezo mitatu mfululizo?
Kinachowafilisha wao ni kuto kujitambua. Unajua mtu kama hajui tu hata jina lake, kumuelekeza kitu ni ngumu sana. Huyo shuleni anaweza akasoma hata miaka 1000 na asijue kuandika wala kusoma, asijue. Sasa huyo mtu anabaki wa nini? Kwa hiyo unakuta tu unasukumwa ili mradi muda wako upite, umalize uangalie maisha mengine. Sababu kila kitu sasa hivi kinaonekana. Hiyo tofauti na zamani. Tungekuwa tunasikiza mpira kwenye redio, mtangazaji anaweza akakuongopea mpira umepita juu akatangaza kwamba kosa kosa goli. Yaani maana kama umepita karibu, kumbe umepita kule kabisa. Lakini sasa hivi mpira unaonekana, huwezi kudanganywa. Kwa vile vinavyoendelea na viongozi wao walivyosema kumuondoa kocha Gamondi na kocha wake msaidizi kwamba yeye ni mtovu wa nidhamu, timu sasa hivi haichezi kama ilivyokuwa inacheza mwanzo, baada ya kufungwa tu mechi mbili za ligi, hayo yote yameibuka. Akaja akamleta kocha mwingine, na kocha huyo katambulishwa siku ile ile. Huyo anaachwa asubuhi, yule mchana anafanyaje? Anatambulishwa. Maana yake ni mipango. Kama wewe unapomwacha mke wako asubuhi, jioni umeoa mke mwingine, maana yake hukumwacha mke wako kwa sababu, maana yake uliamua kumwacha kwa sababu ulishapata mwingine. Na ndio maana umeona huyu tena hafai, ulete kitu kipya. Kwa hiyo ndio kinaonekana kwa engineer kwamba amemwacha Gamondi kwa sababu tayari ameamua kumleta babake. Kaona babake anapata shida, hela anakula Gamondi, bora aje babake naye aje kula hela. Kwa hiyo kamleta babake Saidi, ndio kama vile tumeona pira la Saidi tumeliona pale. Lile ndio pira la Saidi. Sasa sisi tunaojua mpira tuzungumza. Mimi binafsi nizungumza ukweli, na ndio kisa cha washabiki kunivaa. Niliwaambia ukweli, mechi ya leo haikufungwa Bwaga Bwaga FC au wazee wa kujidungwa. Hapa imefungwa Tanzania. Na hata ukiingia kwenye peji za Kafu, nimewauliza waandishi. Hapa leo ukiangalia kwenye peji zao wanasemaje pale? Timu iliyofungwa imetoka nchi gani? Kenya, Uganda, Tanzania. Maana limefungwa taifa. Kwa hiyo mimi sijafurahi kwenye ule mchezo. Kwa sababu naamini tunapokuwa sisi na watani zetu tunaendelea kutembea njia moja, maana tunaendelea kuzilinda zile nafasi zetu nne za kupeleka timu nne kimataifa. Na pia tunaendelea kuongeza pointi. Na pia tunaendelea kuliheshimisha taifa letu. Leo hii chani inakuja hapa mwakani. AFCON 2027 iko hapa. Unajua kwa nini tunaletewa hivyo vitu? Baada ya kuonekana Simba imetengeneza uwanda mkubwa sana wa heshima kuiheshimisha Tanzania. Na ndio maana sasa hivi viongozi wengi wa Afrika wanapangalia Tanzania, na ndio maana mashindano makubwa wanaleta wapi? Wanaleta kwenye ardhi ya Tanzania. Sio kwamba walikuwa hapa juu, kwani Tanzania uwanja tumeupata leo. Uwanja sisi tunao muda mrefu, lakini bado tulikuwa tuletewe mashindano makubwa. Kwa nini tuletewe sasa hivi? Baada ya Simba kutumia nguvu kubwa, kutumia akili nyingi na kuweza kuliheshimisha taifa. Na ndugu zetu nao wamekuja, walikuwa wanapita njia ile ile, maana tunaendelea kulifanyaje? Kuliheshimisha taifa. Leo sasa anatokea mtu na utashi wake, anafanya anachokiona yeye kwake kinafaa ili kuizalilisha taifa. Wake yeye engineer anazalilisha taifa. Unafungwa nyumbani chuma 2-0. Hii ni aibu. Ule uwanja sisi tunauita uwanja wa machinjioni. Sasa machinjioni tena wewe mchinjaji unachinjwa wewe na mnyama. Sasa kuna nini hapo? Kama mnyama anakuchinja wewe tena hapo panaitwa machinjioni hapo? Hapo tena utakuwa kama ni tuko msituni huko. Maana msituni yeye mnyama ndo machinjio yake. Lakini ule ni uwanja. Sisi ndo tunawaleta pale tunawachinja. Mwisho wa siku tunachinjwa sisi. Kwa hiyo mwanake unauzalilisha ule uwanja. Ni bora hata mechi zinazokuja tu. Ikiwezekana waende Zanzibar au waende CCM Kirumba Mwanza, ili ule uwanja tuachie sisi, tunaendelea kuheshimisha. Sawa? Ile ni Lupaso. Sawa, pale hatoki mtu na kweli hatoki mtu. Akitokea mtu kakufunga basi itokee emergency. Lakini kwa mfumo naona wa ndugu zetu sio mechi hii tu. Hata mechi zinazokuja pia watafungwa hapo. Kwa mfumo ambao wanaenda nao kwa sasa watafungwa. Sasa kama ikiwa kila mechi watakuwa wanafungwa, ule uwanja tena utakuwa unabadilika tena. Hauwezi kuitwa huu uwanja wa machinjio, utabadilika. Sasa sisi hatutaki waendelee kuuzalilisha. Tunaomba engineer kama ameshindwa kuiongoza timu ya wananchi akae kushoto au achie watu wengine ambao wenye uelewa na uwezo wa kuelewa vizuri mpira, wakae pale wawakabidhi watu wausimamie ili tusonge mbele. Lakini kwa yeye inaonekana kabisa sio mtu wa mpira, ila ameingia huku kwa sababu bosi ambaye amedhamini hii timu tayari yule ni mtu wake kwenye kampuni, kakataa kumweka mtu mwingine tofauti kwa ajili ya kulinda pesa yake. Lakini sasa mtu alomweka sio mtu wa mpira, yule ni mtu wa masuala ya majengo. Kwa hiyo
Kwa nataka kusema kwamba Engineer Hersi si mtu wa mpira.
yeah, no doubt sio mtu wa mpira. Engineer ni mtu wa mambo ya majengo, ndo kazi yake. Huwezi kusomea uinjinia afu kaja kwenye mpira. Uinjinia na mpira wapi na wapi? Ni vitu viwili tofauti. Uinjinia huko kwenye masuala ya majengo huko, huwezi kuwa kwenye masuala ya mpira. Sawa? Kwa hiyo binafsi watafute watu wenye professional ya mpira, wawachukue wakakae kwenye ile nafasi. Yeye abaki kusimamia zile saiki za bosi wake, hakuna shida.
Lakini kumbuka huyu ndiye mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Akuwa mwenyekiti wa barani Afrika wa vilabu, hata wewe unaweza kawa mwenyekiti. Si hata mimi nikilala nikiamka sinaweza nikakuteua. Sawa? Hata mimi naweza nikalala nikaamka nikakuteua. Wewe unataka kuniambia engineer alipigwa kula na kiongozi gani wa vilabu barani Afrika? Unaweza ukanitajia vilabu vingapi vilipiga kula kumpitisha engineer?
Sasa ingekuwa kama hana weledi na mpira, kwa nini amepata uwadhifa kwenye nyadhifa ya kafu?
Hiyo ni kawaida, watu wanateuliwa tu. Yaani ni mapenzi, hata wewe unaweza kumteua rafiki yako akakaa kwenye sekta yako ya uandishi wa habari. Yote inawezekana, lakini kumbe hajasomea. Yote inawezekana kwa sababu ni mtu wako, mnatembea pamoja. Kwa hiyo kumteua mtu kuwa kwenye sekta fulani sio kwamba ndo kasomea hicho kitu au anakielewa. Ni utashi tu wa baadhi ya watu kuonekana kwamba huyu mimi tunapiga story kwenye mipango yetu fulani, kaamua kumtengenezea mazingira pale, akae na yeye apate jina, aheshimike.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.